Shikamoo.
Malahaba.
Naomba kazi.
Murume, we mtoto mdogo naomba kazi. Ari, kuja huku. Nimechosa guni. Si. Mtoto mdogo kama we naomba kazi. Una umri gani?
11.
Wewe sikiliza, hata bosi wangu hawezi kukupa kazi wewe. Yaani mtoto wa miaka 11 upate kazi. Katika serikali ya muraa ya nchi hii dunia hakuna kiongozi anayeruhusu mtoto mdogo apate ajira, aajiliwe. Yaani wewe sikiliza, mimi mwenyewe hapa nilipata tabu, nilikuja kufanya kazi nina miaka 18 mpaka leo sijui na miaka 30 na ingawa sio kweli, lakini nimepata tabu wewe. Acha tu. Hapa kazi hawezi kupata kiukweli zaidi.
Kwa nini?
Eh bwana, chezea nje. Wewe hapa unataka kutusingua mtoto mdogo kama wewe unarumwa kazi. Kazi wapi? Na hapa hakuna kazi yenye uli muli mdogo huko. Se inarena waambie kama hao majambazi wamepanga ili mradi wakurume wewe. Haiwezekani. Bweke mkubwa wewe. Eti kazi mimi sijawahi kuona mtoto mdogo eti anaomba kazi. Toka huko wewe. Nisajua mumepanga muniteke, mumeshindwa. Majambazi wanania. Na tena ngoja nikwambie. Ngoja nisungumuse. Uambie kabisa mumeshindwa. Mtoto wa jambasi wewe. Mtwe. Ngarasa jele nyena furoro yo. Iye. Haki ya nani?
Shikamoo dada.
Salama.
Dada, naomba kazi.
Mimi mwenyewe mdogo wangu nimeajiriwa. Bosi yule kule.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Naomba kazi.
Unaomba kazi? Mbona unaonekana ni mdogo sana? Tena sasa hivi utakiwa uwe darasani. Hapa kwangu nitakupa kazi gani?
Naweza kuosha vyombo na hata kupika.
Wazazi wako wako wapi?
Baba simjui ila mama amefariki.
Unaonekana ni mdogo sana. Siwezi nikakupa kazi. Labda nikupe 2000 tu pamoja na chakula.
Asante.
Haya, kakae pale.
Dada, asante.
Aya, ngoja nikupe na maji ya kunywa.
Je, kama nataka kukusaidia?
Nitashukuru.
Basi hebu twende huku. Halafu nitajua cha kufanya. Sawa. Haya. Umepitia maisha magumu sana. Maisha ya kuishi mtaani bila wazazi ni magumu sana. Maana unajificha nini sasa wakati mvua inanyesha, unakaa wapi? Au jua kali unafanyaje? Ila isije kuwa siku moja siku mbili wanajitokeza wazazi wako.
Hapana, sina wazazi.
Hauna wazazi. Nimepiga honi mpaka nimechoka.
Kausingizi kalinipitia pitia kidogo.
Usingizi tena?
Cha bahati mbaya tu.
Lakini upo kazini hapo juu.
Najua, lakini upepo tena.
Haya. Jamila. Umemuona?
Ndio.
Huyu anaitwa Uncle Matafa. Umeona eh? Tutakuwa naye hapa nyumbani kuanzia leo.
Sawa.
Tutakuwa tukiishi naye hapa.
Anaitwa nani?
Jamila.
Jamila.
Ehe.
Jamila. Jambo mama.
Shikamoo.
Haya, karibu nyumbani.
Haya, twenzetu.
Asante.
Lakini mbona mchafu hivyo?
Eh?
Mchafu kama gari la taka.
Hivi Matafa una akili timamu wewe? Mara ngapi nimekuwa nikikwambia mambo yasiyokuhusu achana nayo. Linakuhusu huyu mchafu au nani? Wewe linakuhusu?
Kweli, lakini si limeniponyoka tu bahati mbaya, naomba tusameane bosi.
Ukirudia makauli kama hizo utakwenda nyumbani.
Tusifikie huko tena. Lakini hivyo kweli hata viatu.
Mbona unataka kunivuruga? Unataka kunivuruga akili?
Nisema tu hata viatu.
Unataka kuniharibia siku yangu?
Hapana bosi. Mimi na wewe. Acha tu siku yako iwe nzuri baba.
Siri zako unazijua wewe mwenyewe. Hapa ndio nyumbani. Sawa eh?
Lakini hata hivyo jamani, hata kama ndiyo kusema vibaya mtu utaonekana kama unagubu. Lakini hivi mtu tukapita nuka ngi kapita hapa kama gari la sita. Ah, sio vizuri. Au kamuiba huyu. Au kamuiba, atakuwa kamuiba.
Hapa ndio nyumbani mwanangu, kwa kujisikia mwenye amani, jisikie huru. Hello. Mke wangu, tumepata ugeni.
Shikamoo.
Marahaba.
Jamila, huyu ni mke wangu eh?
Abe.
Atakuwa mamako kutoka sasa.
Nafurahi kumfahamu.
Karibu.
Asante.
By the way, yuko wapi Zubeda mwenzake Zamda?
Wameenda tuition.
Oh, tuition.
Na dada?
Yupo jikoni.
Dada! Hello? Tumepata mgeni.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Huyu ni dada yetu eh? Tunaishi naye hapa. Tuko hapa, tuko naye muda mrefu sana. Sawa? Ninakukabidhi kwake. Unakwenda kuoga, unakuwa msafi, unabadilisha na nguo. Sawa eh? Dada, inabidi huyu awe msafi. Kwa hiyo nakukabidhi kwake, utakwenda naye akoge awe msafi, afu utampatia nguo. Kama za Zubeda zitamtosha au za Zamda, wewe tu.
Sawa. Sawa.
Haya. Nenda na dada eh?
Njoo nikupeleke sehemu ya kuoga.
Hebu niambie, wewe huyu mtoto umemtoa wapi?
Nitakueleza habari zake taratibu. Please. Naona wasiwasi.
Hivi Jamila ni mtoto wa nani? Na ulimtoa wapi? Mbona namuona kama ni mtoto wa mtaani?
Yaani kweli mtoto wa mtaani nimemchukua tu kwa mapenzi makubwa, nikaona anafaa kuja kuishi na sisi hapa ili tuweze kumpatia malezi bora.
Huo ni ubaguzi.
Kivipi?
Mtaani kuna watoto wengi wa mtaani. Kwa nini Jamila? Kwa nini umchukue Jamila?
Nafsi yangu tu imempenda Jamila. Kwani kuna tatizo hapo? Au watu wengine watakuja watachukua wengine waliobaki? Kosa hapo liko wapi?
Kosa lipo. Kwa sababu mtaani kuna watoto wengi wa mtaani. Kwa nini usiwachukue hao wote ukawaleta hapa kama kweli wewe ni baba huruma? Ungewakusanya wote ukawaleta hapa nyumbani tukakaa nao. Ulichofanya ni ubaguzi na hata Mungu hapendi.
Hivi unatafakari kabla ya kuongea au unaongea tu kama mtu aliyekunywa gongo?
Mimi huyo nakunywa gongo. Toka lini mimi nikanywa gongo? Ama kweli umenichoka. Sasa kama mimi nakunywa gongo, hiyo gongo naona wewe ndo unanunulia. Alafu hivi huoni aibu? Majirani wakijua kwamba unaishi na mtoto wa mtaani ndani watakuonaje?
Bahati mbaya sana. Siishi kwa kuangalia watu wanatakaje au watu wanataka mimi niishi vipi au watanichukuliaje. Haya ni maisha yangu, ninaishi maisha yangu. Muamuzi wa mwisho kabisa wa maisha yangu ni mimi mwenyewe na Mwenyezi Mungu, si mwingine yoyote yule.
Sasa mimi najali jinsi majirani watakavyotuchukulia. Sasa humu ndani Jamila simtaki.
Kama utakuwa na hoja nyingine zaidi ya hiyo majirani wanataka nini, naweza kuisikiliza. Lakini vinginevyo Jamila ataendelea kuishi hapa na sisi.
Hivi bahati mbaya Jamila akafariki, utafanyaje?
Atazikwa kama vile ambavyo wewe utazikwa.